Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuwashukuru wengi katikati yetu ambao walifika hapa. Watu wengi sana kufika saizi hapa ni kusema mnatambua tuseme intérêt ya kazi yenu mnaifanya. Kiswahili kidogo kwenye inanikwepa mnanielewa tu. Yes.
Umuhimu wa kazi yenu, mnatambua umuhimu wa kazi.
Yes, yeah. Kama nimetambulishwa rais wa Kongo waishio Tanzania, sana sana wanaita President Lengos VIP, ndio sana sana watu wanajua sehemu zote. Niko rais ya Jumuiya ya Kongo waishio Tanzania. Hapo hapo niko producer, wanaita producteur, no?
Producteur, yani promoter.
Yes. Nafikiri wengi wanajua, naleta wakina Wera, wakina Kofi, wa Ferre Gola muda wote. Kufatana na hii tarehe 30 mwezi wa 6 hii, ilikuwa kitu nalipenda kufanya kitu tofauti kidogo. Sasa unajua mimi nakuwa niko mtu wa muziki ya dance sana. Nakuwa napenda kuinua sana ile muziki. Nilitaka kufanya hii kitu kikubwa uwanja wa Taifa pale, ningetaka kushusha Werrason hivyo. Lakini nikajifunza baadaye nikasema nikimshusha Werrason ni kusema Tanzania tunamuona Werrason peke yake. Hata wakina Nyoshi wakifika na bendi yao ya FM Academia, wakina Tarsis Bella wakifika na bendi yao ya Akudo, watakuwa hawezi kuonekana. Wakina Twanga watakuwa waonekane. Watu wote watakuwa focus kwa Wera, lakini nikaona sasa kwa nini nifanye hivyo? Sisi tuko Tanzania. Sasa hivi tunaishi Tanzania. Na uhuru ya Kongo tunataka kuifanya ile sherehe ni Tanzania. Kwa nini tutafute paka mwanamuziki atoke Kongo aje hapa, inakuwa haipendeze? Nikaona acha nifanye, nipange ile kitu ionekane kwamba Wakongo na Watanzania wapate kupata burudani siku ile. Kwa sababu ni siku ya uhuru yetu ya Kongo, tarehe 30 mwezi ya 6. Nikajaribu kuangalia kitu ya kufanya. Tukamate wanamuziki wa Kongo ambao wanaishi hapa. Kama mnavyosikia wanaongea FM Academia original. Kuna Nyoshi, kuna Pacho, kuna Mulemule, kuna Malustonje, kuna wengine wote wale mnawajua. Kuna Diamond Mziga, kuna Liva Son wanamuita Sultani na wengine mnawajua. Lakini ukamata Akudo Impact. Nafikiri wale kidogo walikuwa wamesambarikana, kila mtu ana bendi yake na kampuni yake, lakini kwa heshima ya Jumuiya wa Kongo wamekubali kushiriki na kusherekea wote wakiwa kitu hiki kimoja kama Akudo Impact mnavyoijua zamani. Christian Bella, Tarsis, Zagreb, Kabasele na wengine wote. Mageo kamata timu yetu ya hapa ile nasema inakalaka sasa vile kwetu tunaitaka sasa vile timu ya taifa ni Zaiko Langalanga. Ndio twanga pepeta mimi najua hapa. Timu ya taifa ambayo tuko na Rais Kingunge yuko pale. Bila kusahau wazee wetu wale ni wakongwe sana wa. Mzee Nguza na Mzee Hamza Kalala. Wale ni wazee ambao tunatakiwa tuwaheshimu. Nafikiri siku hiyo itakuwa, nasikia Edward anaongea hapa, itakuwa ya kihistoria sababu kuna siku nilikuwa mawasiliano pale. Wale wazee walifanya kitu mwavi ambao mwili yangu wana chair de poule. Ay, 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 wale wazee ni balaa. Maana ule ukumbi ule warehouse utavunjika siku hiyo. Ningeona tu kufatana na coordinator Edward, mtu wa ex Nilo, sababu yana coordinate ya. Sisi tunapanga vitu vingi, yana coordinate yeye kama yeye. Alivyoongea kwamba siku hiyo itakuwa siku ya maajabu ya kihistoria. Sio uongo, ni kweli. Ndio maana tulitaka waandishi wote waje wapate taarifa hiyo, hiyo taarifa iende mpaka vijijini. Kwa sababu tunataka kuwapatia watu ile ladha ya rumba. Ile rumba yenyewe ya ukweli kabisa. Ni kusema tujiandae kuanzia sasa hivi, ndio maana tumeanza mapema. Tutatoa Kiingilio baadaye, baada ya siku fulani kidogo tutatoa kiingilio, watu waanje kuweka kwa siku, ukiweka hata shilingi 100 100 100 100 mpaka siku ile, nafikiri utapata nafasi ya kuingia mle. Na ukichelewa nafikiri pale itakuwa ndogo sana. Tukichelewa itakuwa ndogo sana hiyo. Naamini hivyo.
Naitwa Nyoshi Sadate kama gisi niliongea awali. Kwa hiyo sisi ya muhimu tu tutasema tukaribishe wale mashabiki wote walipotea kwa hii muziki hapa Tanzania. Nikisema unajua kama muziki wa rumba tunasemaka is rumba is rumba. Na watu wengi hapa wanapendaka rumba. Watu wafikiria sema muziki umeisha. Ni fursa hizi ndio zinaonyesha kama muziki wa dance ungali onekana. Inabidi watu wengi labda walivunjika moyo, wanasema muziki wa dance hawaisikie, muziki wa dance umepotea au potee. Muziki wa dance upo, na kama ingekuwa kama umeshapotea, kama hata na mimi Nyoshi ningekuwa nishapotea, kama mule mule ningekuwa nishapotea, Darcy ningekuwa nishapotea, kina Chalz Baba, kama wengine tulishenda Baulaya, tulishenda Australia, wapi kule. Lakini kwa kuwa tunaona kama muziki wa dance upo na unapendwa Tanzania na dunia nzima, na lazima tufanye hii kitu kuonesha kwamba muziki tu iko rumba is rumba. Ndio maana tunasema FM Academia tutakuwepo sisi wote kama kawaida, Nyoshi Sadate, Jose Mara, King Blaze, Pacho Mwamba, mule mule FBI na watu wote. Nikizani wakati tulifanya kila mwanzo kuna baadhi ya watu wengine hamkuwaona, lakini safari nikisha kaa na safu yangu sasa tutapanga, mtaona sasa tutaweka pia nani. Ni kwa sababu nikaangalia FM hapa tuko wengi sana kama watu 30, lakini kwa kushirikiana na wenzangu nikizani tutapata fursa hata wale wenye kushiriki siku zile kama kina Papi Kocha, kwa sababu pia ni mtu alitoka FM, lazima naye pia akuwe siku hiyo. Kina tuseme watu wengi, kwa sababu tutaita tu mashabiki waje kwa wengi kutusapoti, kwa sababu watu walijua kama Akudo ameshapotea, lakini wakati nimeona kama Akudo pia amekubali kushirikiana na Christian Bella Akudo, nani Christian Bella, Darcise Zagreb Butamu, nani na mwingine Kabasele, ni kitu kwa vizuri sana kwa sababu watu watakumbuka nani hilo manyimbo yenyewe Akudo ilitoka hiyo zamani. Nikizani najua Akudo ilikuwa bendi moja kubwa sana kule ilikia pia kuleta upinzani hapa Tanzania. Wakati Akudo aliingia walitaka kufunika bendi nyingi hapa, akiwa alimkutana na Nyoshi Sadate kongangali.
Kingunge, rais wa bendi ya Twanga Pepeta, rais kijana kama alivyosema. Naomba tuimbe pamoja kwanza. Tuitikie tu mambo ya kujisahau. Ni mambo, ni mambo, oh, ni mambo ya kujisahau. Nimeondoka ba, sijalipa bili.
Mambo ya kujisahau.
Nimetongoza kumbe shemeji yangu.
Mambo ya kujisahau.
Alikuwa wangu nikaomba namba tena.
Mambo ya kujisahau.
Nimesukuma kumbe ni wa kuvuta.
Mambo ya kujisahau.
Eti nimeingia kumbe pa kutokea.
Mambo ya kujisahau.
Nimetema mate kumbe na barakoa.
Mambo ya kujisahau.
Nimeruka sarakasi nimevaa msuli.
Mambo ya kujisahau.
Shabiki wa Simba akashangilia Yanga.
Mambo ya kujisahau.
Eti na Yanga akashangilia Simba.
Mambo ya kujisahau.
Eti nimenyonya kumbe ananyonyesha.
Mambo ya kujisahau.
Hiyo nimekubali.
Mimi kwanza napenda nichukue nafasi hii kushukuru kwanza. Nimshukuru President Lengos. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana, niko tofauti, Mungu wa ajabu sana. Lengos amekuwa akitupa heshima sana. Nazungumza kama Twanga Pepeta sababu kwamba kwa kuwa ni rais wa Wakongo waishio nchini, lakini amekuwa akiwa bega kwa bega na bendi ya Twanga Pepeta. Hii ni show karibia sana sema ni ya tatu. Akitualika kwa heshima na taadhima, ametupa kabisa heshima kama bendi. Huyu tunasema Ruge amezaliwa upya katika muziki wa dance. Naomba tumpigie makofi Lengos. Strategy ambayo anatumia Lengos ni kitu ambacho mtu kwa akili ndogo huwezi kutafakari au kufikiri. Kuunga kwanza, kurejesha bendi ambazo watu wametawanyika kuangalia maisha mengine ni kitu cha baraka sana. President, mimi nakupongeza sana. Lakini niseme kwamba niwaibie siri, kama Twanga tulikuwa na utambulisho Wa baadhi ya wanamuziki wanarudi ndani ya bendi. Tarehe sitotaja, lakini tunaimishia tarehe 30. Kwa maana kwa mashabiki wa Twanga ambao walikuwa na kiu ya kujua nane nane anarudi ndani ya bendi, basi ni tarehe 30. Show moja nitambulisha wanamuziki watatu ambao wanarudi kundini. Siku hiyo kutakuwa na surprise ya wanamuziki, lakini mwisho wa siku kwamba Twanga Pepeta tumejipanga vizuri kama kawaida yetu, nafikiri tunatambulika. Hii ni show kubwa, tunakutana na wakubwa wenzetu, bendi ambazo zimefanya manyimbo mazuri, hit song. Kama Twanga tuko na albamu 15, basi nafikiri tutaanza kukumbushana zamani kisa cha Mpemba mpaka tunakuja albamu mpya Chombo ya Fundi. Tunawakaribisha, hata kuongea sana, tukutane siku hiyo, kitakachokuwa ni kizuri. Mimi nawakaribisha sana wadau, muendelee kutusapoti ndugu zetu wa vyombo vya habari, radio, ma TV, mitandao ya kijamii. Muziki wa dance bado upo kama zamani. Kama ambavyo tunaona wanamuziki tupo vijana bado tuna hali, tuna kazi nzuri. Kama umesikia nyimbo hii rap yangu mpya kabisa, lakini kuna rap mpya pia zipo, utakuja kusikia siku hiyo.